Asante Elisha Elia. Na mtazamaji, Oktoba 3, 2017, karibu ni kujuze kilichoandikwa kwenye magazeti ya asubuhi ya leo. Nikianza na gazeti la Habari Leo, lina habari ambayo inasema Museveni atimiza ahadi utafiti mafuta Tanzania. Ni habari ambayo imepata nafasi katika ukurasa wa mbele, kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini pia kuna habari ambayo inasema nguo za Tanzania za ng'ara Marekani. Kuna habari picha akimwonyesha fundi wa kushona nguo Sara Mnyani akishona suruali aina ya jinzi. Lakini kuna habari pia ambayo inasema sakata la EPA mwezi ujao. TSN yapania kukuza Kiswahili nchi za East Africa Community. Lakini pia kuna habari ambayo okay, ni jinsi ambavyo ukurasa mbele ya gazeti hili la Habari Leo linavyoonekana. Nikiangazia gazeti la Uhuru kurasa mbele, kuna habari ambayo imepata nafasi inasema uchaguzi wa wenye viti wa CCM wilaya watoa rushwa kufyekwa. Mangula avitaka vyombo vya dola kuwamulika, asema watakaobainika watafutiwa matokeo. Lakini pia kuna habari ambayo inasema bilioni 168 kutumika kuboresha elimu ya ualimu. Habari nyingine ambayo imepata nafasi ukurasa wa mbele gazeti la Uhuru ni vigogo Tantrade jela miaka 3. Nikiachana na gazeti la Uhuru, nikiangazia gazeti la Mwananchi. Habari ya mbele ambayo imepata nafasi katika ukurasa mbele inasema Lowassa Ndesamburo watajwa kufutwa uchaguzi CCM Moshi. Habari nyingine inasema Nassari Lema waitupia zigo TAKUKURU. Habari picha hapa ikionyesha wabunge wa Chadema au Joshua Nassari pamoja na Godbless Lema na mchungaji Peter Msigwa wakitoka makao makuu ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU Dar es Salaam hapo jana. Habari nyingine inasema TRA yafunga ofisi za Manji Dani. Habari ambayo kiundani utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Nikiangazia gazeti la Mtanzania ukurasa wa mbele, habari ambayo imepata nafasi inasema tuhuma madiwani kununuliwa, neno kwa neno walivyoshiriki mazungumzo ya rushwa. Lema Nassari wamkabidhi ushahidi bosi wa TAKUKURU. Benki ya Dunia inasema Tanzania sehemu salama ya utalii. Lakini kuna habari ambayo inasema babu wa miaka 60 afariki akiongezewa nguvu za kiume kwa mganga wa kienyeji. Gazeti la Bingwa mahususi kwa ajili ya habari za michezo na burudani linasomeka mashabiki wataka Yanga ipangwe hivi. Kuna mfumo hapa ambao unaonyesha jinsi gani wanavyotaka Yanga ipangwe. Lakini Mo Ibrahim ajib siri nzito. Mavungo afichua siri za ndani Simba. Ndivyo ukurasa mbele wa gazeti la Bingwa linavyoonekana. Lakini nikiangazia gazeti la Habari Leo ukurasa wa nyuma kwa mahususi kwa ajili ya habari za michezo naandika Simba, Mtibwa, Azam ndiyo habari ya mjini. Lakini Mwakyembe anasema anzisheni kombe la wanawake. Gazeti la Uhuru ukurasa wa nyuma inaandika Omogro Kwatu. Lakini pia Yanga Simba hatihati kimataifa. Ribery avunjika. Magazeti la Mwananchi ukurasa wa nyuma linaandika majeruhi wa mtia kitanzi Lwandamina. Pia kuna habari ambayo inasema rekodi ya Msuva ya mtesa Okwi. Gazeti la Mtanzania linaonekana katika ukurasa wa nyuma, ukiinua mguu mwingine kaweka. Lakini pia kuna habari ambayo inasema Ngoma apewa saa 48 Yanga. Ndivyo gazeti la Mtanzania linavyoonekana katika ukurasa wake wa nyuma. Gazeti la Bingwa linaandika sio poa, Conte ajivua ubingwa EPL. Lakini pia kumbe ni Cardiff tu iliyomshinda Ken. Ndivyo jinsi ambavyo nikihitimisha dondoo za magazeti asubuhi ya leo, ambapo nimepata nafasi ya kukujuza japo tu kwa muktasari vichwa vya habari vya magazeti ya leo Oktoba 3, 2017. Mimi ni Florence Mavindi, kwa kweli Shelia.
Naam, asante sana Florence Mavindi kwa muhtasari huo. Tutarejea tena hapa baadaye kwa ajili ya kutupasha mengi ndani ya magazeti. Kwa sasa.